Tuliangalia changamoto nyingi tulizokuwa nazo. Changamoto hizi zilitufanya tuanze kutafuta wabia katika zao la chai wanaoweza kuja kuwekeza na kuhakikisha kwamba mkulima anakuwa na hisa ndani ya uwekezaji wa zao la chai. Wakati tunahangaika na hayo yote, walikuja watu mbalimbali ambao hatukuweza kuafikiana kutokana na masharti waliokuwa wanakuja nayo. Lakini mwisho wa siku tulimpata Wood Family Foundation aliyekuja kwetu akakubali kuwekeza kwetu kwamba atatujengea kiwanda cha chai ambacho sisi tutakuwa na hisa, lakini kwa kuanzia hisa nyingi zingekuwa za kwao, na mwisho wa siku angetuachia hisa zote sisi wanaitoa. Zile asilimia 49 tulizoambiwa tunazo kwenye NOSC zilikuwa asilimia heo. Ukweli ITOA tuna asilimia 0 kabisa. Na ndio maana anasema shida iko kwenye mahusiano yetu sisi na mbia. Na kwa namna nyingine unakuta tunakuja tunagongana vichwa huku mbele. Inawezekana kabisa aligundua kosa alilolofanya na malengo yake aliyokuwa nayo, akawa anatafuta namna ya kuivuruga ITOA ipotee kabisa, ili tusije tukafichua uozo huu wa kutudanganya kwamba tuna asilimia 49 kumbe tuna asilimia 0. Sina uhakika.
Maana kifunza anapoingia anakutekenya, anatekenya, pana washo mzuri mzuri, lakini baadaye anakuja kubetua miguu. Ndivyo walivyoingia NOSC. Shida inayokuja kwenye NOSC kwamba mimi mkulima na chuma chai kwanza nalima kwa tabu, nakuja natunza chai yangu nichume, halafu kuja kwenye mauzo nikatwe asilimia 3.5 kwa ajili ya kulipia gharama za uafisa ugani, wakati mimi sina hisa kwenye kampuni ya NOSC na serikali hii naliona, na serikali inasema wakulima tuchangie. Kwa faida ipi? Mimi mtizamo wangu naona kama NOSC imekuja kutunyonya, sio kutusaidia, lakini namna walivyoingia.
Nina maoni kidogo. Maoni yangu sana sana kwa wanachama wa ITOA kwamba mshikamano uwe ni wa kwanza, ili chama chetu tukijenge vizuri. Kama kutakuwa na utengano kwa vyovyote, na maadui wataingia hapo, watatusambaratisha.
Kwa sasa hali ya ukulima wa chai ikoje?
Hali ya ukulima wa chai wananchi wameitikia, wanaitika vizuri kabisa.
Tunaona tayari.
Dawa ya kuua magugu shilingi 12,000. Tukasema nyinyi mnasema mnatusaidia. Hii madawa mbona yapo madukani 12,000? Sisi tunashindwa watu wa Njombe hapa hapa kwenda kuchukua madukani. Mbona maduka yapo hapa 12,000, sasa mnatusaidia nini nyinyi? Tukaanza sasa kutambua kwamba hawa ni maadui.
Bodi ya chai nayo inaonekana haiwasaidii wakulima. Yenyewe ni bodi ya chai inatakiwa iwasaidie wakulima. Pengine mmefuatilia, mmepata majibu gani?
Tulikoanza walionekana kama watetezi wetu, lakini wamefika mahali wamekumbwa na NOSC. Hawana neno, wanazidi kutugandamiza. Mimi binafsi nilipogoma kuendelea kuwa kwenye NOSC, nikaamua kuhamia kwenda MTC. Bodi ya chai ikaniita ikanipeleka mimi polisi. Wakaniita mimi kituo cha polisi niende nikajieleze. Nikafika pale nikasema nini? Mimi ninapolima chai silimi na polisi. Ninakwenda kulima kwa hiari yangu. Sikuamrishwa na polisi ushike jembe upimiwe hapa. Leo imekuwaje mniite hapa? Sema wewe sita ni mhalifu. Ulisaini mikataba miwili. Nikasema sawa. Nimekuwa mhalifu kwa sababu ya kuona NOSC.